Wanaume wa Katoliki,
Nguzo imara ya hekalu la Bwana.
kwa upendo wa Kristu. Basi awali ya yote napenda niwakumbushe kwamba katika ufukwe huu wa Bahari Hindi tulipokaa ndipo lango la imani. Ukristo uliingilia hapa na kwenda kutawanyika. Basi kwa namna ya pekee merikebu zilipaki hapa na wakatawanyika sehemu mbalimbali wakiwa na taaluma mbalimbali. Ni bahati ya ajabu katika hija ya kwanza tumekuja kwa pamoja. Manake tunaanza pamoja, tutawanyike, twende tukaeneze neno la Mungu na kuyaeneza yale mema yote yanayopaswa katika kuliimarisha jimbo letu hili jipya. Tumsifu Yesu Kristu. Shukrani za pekee kwa Mwenyezi Mungu kwa kufanikisha hili. Kama nilivyosema, tunaanza pamoja, tunafahamu msalabani ni pale. Kwa tuko sehemu salama, sehemu yenye historia kubwa sana miaka 150 iliyopita. Kwa hiyo tumeanza pamoja, kina baba na kina mama na karismatiki, tutembee pamoja kuweza kuliinua jimbo letu. Basi naomba nifanye utambulisho mfupi wa viongozi wa UWAKA jimbo. Naomba msimame. Tunaye katibu, naomba unyoshe mkono, Baba Tungaraza. Tunaye katibu msaidizi Baba Peter Matemu, na tuna mwazini Goodluck Kavuga. Naomba nitamke dekania moja moja na msimame kadiri mlivyokuja. Dekania ya Tegeta, wa baba dekania ya Tegeta, askofu anataka kuwaona, mko wangapi? Nashukuru. Dekania ya Mivumoni, asante. Dekania ya Bunju, asante. Dekania ya Bagamoyo wenyeji, asante. Wengine wanasimamia nyama kule nje pengine. Dekania ya Chalinze, asante sana. Basi shukrani za pekee kwa Baba Askofu kwa kukubali wito wake wa kuja kuwa nasi leo tunapoanza safari hii, na tayari tumeshapewa jukumu. Nimshukuru Baba Padri Innocent Bahati OFM kutoka jimbo la Moshi kwa kutuendeshea semina tulioanza nayo asubuhi. Hakika tumekuja watupu, tumeondoka na kitu. Niwashukuru mapadri, Vicar General, mkurugenzi, katibu wa askofu kwa ushirikiano wao katika kuandaa hija hii. Niwashukuru wanakwaya, kwa pamoja tumeweza kutekeleza na tumeweza. Katika kuongea kwangu nilipanga kuomba hii tarehe 14 nimshukuru Vicar General ameshalisema na Baba Askofu atatupa jibu. Kristu tumaini letu. Kwa namna pekee ni washukuru WAWATA. Kama tulivyokubaliana, tuliwaambia bwana, mtanunua vipaji sisi, nyinyi mtavipeleka. Ndio maana walikuwa wengi. Ilikuwa ni makubaliano tu na ni zamu kwa zamu. Sisi tumenunua, wao wakavileta. Kwa hiyo tumefanya pamoja. Mhasham Baba Askofu, umetupa jukumu la nyumba ya malezi, na kwa niaba ya UWAKA na lilivyotamkwa tumelipokea, na kulikuwa mna namna ya kulikwepa. Ni jukumu letu tumelipokea na tutalitekeleza vyema. Naomba nikutaarifu kwamba hata mchango huu tunaochanga leo tuliuita nyumba ya malezi, lakini lengo lake kubwa la kwanza ni kujenga kile kisima ambacho ulitupa kazi hiyo, na leo tunakuja kuwasilisha. Mhashamu Baba Askofu, lengo la mwaka huu ilikuwa kila parokia na parokia teule kutoa shilingi milioni 2,500,000, ambao malengo makuu ilikuwa kuleta milioni 75.
Sasa kwenye Simba pakosi Yanga, sasa penye Yanga pakosi Simba. Basi kwa namna pekee tunakwenda pamoja, tunazo parokia 30 na niwashukuru dekania ya Tegeta kwa kuweza kukamilisha michango yao vyema, dekania ya Mivumoni, dekania ya Bunju wameangushwa na parokia ya Mbweni Mpiji, ni vyema kufahamu hivyo. Mtakatifu Francisco wa Asizi. Sasa kama wapo basi wakiwiwa baadaye wafanye hivyo, kwa sababu tumeambiwa tuwe transparent. Dekania ya Chalinze wako mbali sasa na hawakuonekana wote, tuendelee kuombeana. Parokia ya Bagamoyo ni parokia mbili tu zimewasilisha, parokia Epifani na Moyo Safi. Tuwapigie makofi. Mhashamu Baba Askofu, naomba nitamke kiwango ambacho tumeweza kukichanga na kiko tayari kuhamishiwa kwenye akaunti utakaotuelekeza. Leo UWAKA tunakabidhi shilingi milioni 55 na 55,000. Mhashamu Baba Askofu, naomba nitambue parokia chache, parokia tano ambazo zimeweza kutoa juu ya kiwango tulichojipangia. Parokia ya Damu Takatifu ya Yesu Tegeta shilingi milioni 2,600,000. Parokia Bikira Maria Mlima Karmeli Bunju shilingi milioni 3. Parokia Mbweni Teta Mtakatifu Antoni wa Padua shilingi milioni 3. Parokia Bikira Maria wa Amani Madale shilingi milioni 3 na parokia Mtakatifu Maria Dimate shilingi milioni 10. Mhashamu Baba Askofu, kwa kuwa tulishanusanusa swala la nyumba ya malezi, UWAKA tulishafungua akaunti Mkombozi Benki yenye jina la UWAKA Jimbo la Bagamoyo, Lango la Imani, manake hili, na tutasaini cheki ya kwanza kwa ajili ya nyumba ya malezi kwa sababu ya kama ulivyotuelekeza. Kwa hiyo tunaanzia na nyumba ya malezi kwa milioni 55 niliyoitaja. Mhashamu Baba Askofu, naomba kuwasilisha.
Hayo makofi yanasikika kwa uchache tu kutoka kwa kina mama,